Umoja wenyu kuanzia sasa ndio nguvu yenyu. Nakhabona yayo wa Australia khana bele ijini soumbolelangakho ta wesi mukhwasi. Bandu befwe khuba ne bakoko sindu sya maana nono mukhwasi mukhande kabisa ta. Nokhwamano omukoko alomile sabula yali mukholangakho consultation. Nono consultation safafanuwe sana ta, lakini wesi khwakhubonele mu 18. So sitaki kwenda mengi, hoja lumwangu ile. Niacha Mungu aweke roho yake pahala pema peponi. Na mwesi musikale, majirani mmekuja wengi, mmevumilia. Tunasema asante kama familia kukaa na sisi walina karunduhe kahoyo khunywela. Tunasema asanteni sana. Endo mekobsa kabili kisiasa. Bandu befwe, wakati mnachagua viongozi mchunge sana. Chagua wale viongozi wanahudumia mwananchi, wale wanajua shida za mwananchi hapa chini. Sisi wakati tulikuwa tunakuwa tukiwa wadogo, nese kulila usano ami wanana buyola nana. Sisi tulikuwa Bungoma yetu ilikuwa tajiri sana. County tajiri, district tajiri sana. Abele muwebuye muno khunende Pan Paper. Abele yo khuli nende jinari niyo musale wasalomila. Khoba nende Kitinda. Bungoma ilikuwa county tajiri. Lakini kwa sababu ya decisions mnafanya kwa kura, tumekuwa na viongozi matapeli hapa mbele. Wameuza rasilimali ya Bungoma one by one. Mpaka sasa tumefika, tumebaki fukara. Pan Paper hii wakati walianza maneno yake ya kuuza, mimi esema hoja basi boss, yani ule utajiri nimesomea imetoka Pan Paper. Wakati wameanza kusema ho, tunatafuta mwekezaji aweke, tunatafuta hapa, mimi nilijua ni ukora. Lakini siku hizo sikuwa mbunge, hakuna kitu ningefanya. Wakasema wamelete muhindi hapo mkora kabisa. Pan Paper saa ino obire webie olilila munda. Na mara bachena babakusia Pan Paper wamesahau. Wamekuwa kama ngiri. Hii story mnatupa hapa ati oh, ati viongozi waheshimiane. Mheshimiwa Sunduku, with due respect, yule kiongozi anauza rasilimali ya mali ya watu wa Bungoma hafai kuheshimiwa kamwe. Hafai. Ikifika yani omundu wakusie mali yenywe. Pan Paper imeuzwa, ukifika hapo inafanana hata ukiangalia hii. So wenya khulola yota khukenda khulilila munda. Mala batacho nikhe mubole bandu babe buyesi. Likonjo lyomutambi lionelanga lume. Unaweza danganya watu maskini ukifikiria utapanda huko, lakini aliye juu mungoje chini. Wabachena bakusia Pan Paper wameshikana. Nyinyi wote mnajua Nzoia ndio kampuni tumebaki nayo peke yake. Peke yake hapa Bungoma. Sasa mnajua Nzoia iko na shamba ekari 24,000. Hiyo shamba ndio wanaangalia, sio hata mashine. Na mimi naongea, hata tulikuwa na Rais Nzoia wakati wenzangu wote wameogopa Kimihinga. Yeah. Mimi niliambia Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Nzoia italeta kizungumkuti. Serikali iliahidi kwamba mkichukua uongozi mambo ni matatu: mtatupa kiwanda kipya, mlipe wakulima, mlipe wafanyikazi. Sasa mkiingia story imebadilika. Bandu befwe mwenya musukume omundu we Bungoma mumosi asinyo mweulile mriena. Na wale watu wanauza Nzoia ni viongozi wetu, wale waliuza Pan Paper. Sasa sisi serikali kama hamtaki kutusaidia, si mtuache na Nzoia yetu. Siku moja tutapata kiongozi rais ambaye atakuja kutusaidia. Na Mheshimiwa Sunduku amwambia hao watu wenyu, hata muite chiefs, hata wanaita chiefs kwenda kuambia ati wafanye public participation, wakubali kuuza Nzoia. Hata muite chiefs na assistant chiefs, nasikia jana walikataa. Hakuna kitu itabadilisha 2027 ikifika. Ese nembona bandu bakha barura musiasa nemubona, nembona likenda Mbona limoka, mbona ngesurafwan. Hawa watu wanauza Nzoia 2027 hamutawaona tena, wataenda nyumbani. Na mara mzima muba discipline bandu wa Webuye East. Nikimaliza, sisi kama taifa we've enjoyed peace as a country. Mimi nataka kuambia serikali, peace ni kitu ya maana sana hapa Kenya. Juzi nimeona CDF mkuu wa majeshi akianza kuingilia maneno ya siasa. Wachia siasa sisi bwana. Tunakuheshimu.